Dali. Poa.
Mambo.
Poa, panda na mi nayo basi tunabakana hapo nyuma nasidika mnafanana mara kila mimi sipendi chocha, si ndio? Hapo nyuma nasidika mfana ni hata mkaribiani.
Ne, mbona uchoche? Awe, wacha baadaye, nimetoka.
Karibu sana sweetie.
Nimetoka, asanti.
Ah, mimi tumeshinda poa, niko fiti sana.
Hata aki nimechoka, nimetoka mbali, nimetembea.
Ah.
Hata huwezi nilipia bike, wewe ni bebo aina gani?
Sijali sweetie, nitakulipia tu. Darling, si tuzime stima.
Ah ah,
Kuna ka awkward manzi kukiwa na light.
mimi naogopa giza.
Mi sipendi light, walai tuzime stima tu.
Ah ah, mimi naogopa, hapana.
Ah, tuzime tu babe.
Usizime, mimi naogopa stima.
Ah.
Hapana. Mimi sitaki, mimi naogopa stima. Ah, naogopa giza.
Sasa babe hatuzimi.
Mm-mm.
Wewe unajua babe, hii light inakuanga na effect mingi sana.
Gani hizo? Mimi sijai.
Iko na gamma rays na ozone layer.
Mm.
Sasa hiyo ozone layer ikifika kwa hypothalamus yako, unajua hypothalamus ndio inastoingi mtoto.
Sasa hizo zinafanya. Mm.
So ikifika kwa hypothalamus itabidi hypothalamus imetolewa, si ndio?
Mm.
So unajua ina ikitolewa utazaa mtoto, utakuwa barren.
Ai, mimi sitaki mtoto.
Waje hivyo kwanza ita affect hadi dichotomous yako iache kufanya kazi vizuri.
Haina shida hiyo, hiyo itafanya niende mahali.
Ai baby, tuzime tu light manze.
Mm-mm.
Iko hadi na UV light na potassium manganate 7.
Mm. Sasa kwani hizo zinafanyia nini mwili?
Hizo zina affect nini yako, chlorophyll zinaitwa mammary glands zako ziache kuproduce chlorophyll.
Si tumesema sitaki mtoto. Nini? Asi,
Unajua chlorophyll inakuanga ya maana sana kwa digestion.
kwani inafanya nini?
Si digestive system inahitaji chlorophyll. So ita affect sana manze.
Ndio.
Na ni light tu.
Haina shida. Mimi mbona sijaikata?
Kwanza hiyo potassium manganate 7 iko na madhara sana. Inaleta ugonjwa inaitwa Chibuti Chibute syndrome.
Ai, hapana.
Chibuti Chibute syndrome. Na hiyo ugonjwa ni mbaya sana ikifika kwa maini ya binadamu.
Mimi
Hii ikifika kwa epididymis yako, epididymis itaform nini megapixels.
babe,
Na hizo zita affect sperm count yako itakuwa low.
babe, mimi natoa wapi spams?
Sperm oh.
Mimi sina spams na hatuzimi.
So hatuzimi. Chill kiasi sweetie. Hello, Kevo. Ni aje bro? Ni Monk. Kuna dem fulani hapa nimeleta kwa keja. Si unajua Quinte? Anakataa tu zime stima. Sasa nataka ka uko kejani saa hii uteremke tu hapo ground floor. Unizimie stima kwa mita. Mita yangu na make sure umezima mita yangu peke yake. Si unajua room yangu, room 34. Sawa. Darling, naongea na mamangu hapa.
Kwani alikuwa anakuambia nini?
Ananiambia nimtumie pesa na anajua niko shule.
Unatumia aje mamako pesa? Siende na kutumia.
The reverse is true sasa. Sasa yeye ndo anaitisha anataka nimtumie.
Ebu mwambie awache hizo. Alafu usimwambie kutumia pesa, haki kitu inanifinya.
Kai, kwani ishaanza na mi bado sijaanza. Madle.
Tununue at least kama dress.
Ana vipi nitakidhi mahitaji yako? Yangu yananishinda. Hali mbaya sina godoro. Baby, mimi nakuanga msanii sometimes. Ujiona hiyo ngoma yangu mpya?
Mbona hujai gani?
Hiyo matako maingi guy.
Haya, utanionyesha.
Hiyo kitu iko sawa, hata nilisikia Ruto alikuwa ana request achezewe kwa redio.
We,
Ananiitisha pesa, ajui niliuza simu.
na feel ununue mattress.
Hii hata ni ya best yangu. Ajui niliuza simu hata.
Haya, stima imepotea.
Huku zinapoteaga babe.
Na zinakaanga sana zikipotea.
Stima zinapoteaga sana especially msimu wa baridi.
Haya. Sasa alafu ukipotea unafanya nini?
So unakaa tu
Sasa ununue candles.
kando, mimi si kwani ukiniangalia hivi nakaa mse wa kando mimi.
Lakini ngoja ngoja ngoja. Mbona nasikia neighbor akisikiza redio?
Oh, huyu anakuanga rich kid, anakuanga na generator.
Eh, huwezi mwambia akuconnectie pia wewe?
Hapana, unajua watu wakifanikiangwa watakai kusaidia hata si moja.
Mm.
Mzee anakuanga na generator mbili. Unajua babake ni sub chief na mamake ni pastor.
We, sasa mbili. We, sawa. Sasa mbili, moja ni ya redio, ingine ni ya stima.
Sasa sijui venye anazitumianga. Sasa babe, ingiza miguu kwa bed.
Oh. Ai, dada.
Kuna mende fulani inapitanga hapo. Sasa hii ni saa ngapi?
Ai, nitaweka
Hii ni masaa yake. Inapita hapo na unajua mende zinaletanga malaria.
nitainua mguu hivyo.
Hapana babe, weka kabisa. Alafu kuna best yangu anauzanga shoka.
Eh, anapitia hapa kwako.
Anapitia.
Na sasa utanunua?
Anapitia. Ukikataa kuweka miguu kwa bed mbona nisinunue?
Ai, babe, wacha hizo.
Tuingie kwa bed sweetie. Stima zikipotea tunaingia kwa bed.
Sasa akifinywa na
Usijali, lala lala sweetie.
alafu sasa ulikuwa unaniambia
Mimi najali maisha yako. Sitaki mende zikupe malaria.
najua haki hapana.
Unajua Kevo amejali Mungu amejali maisha yako akapoteza stima.
Eh,
Ndio usipate
yaani ni kama ameona nataka mtoto.
chibudi chibudi syndrome. Ni kama darling, wacha nifunge mlango.
Eh,
Unajua wizi inakuanga mwingi sana stima zikipoteanga. Tunaweza ibiwa chumvi.
alafu utafunga na si utafunga hiyo ya chini pia.
Tunaweza ibiwa hata sukari.
Na uko na kufuli?
Na kufuli. Niko nayo.
Sawa, utanipea funguo.
Nitafunga na kufuli.